Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sasa katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikuna Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa. Taungana na Belinda Semtande katika habari za biashara na uchumi na Juma Idi katika michezo na burudani. Katika nusu saa ya pili tutaungana na Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo amesema halmashauri 12 nchini zimekuwa wadaiwa sugu wa fedha wanazokopa katika bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, hivyo kutakiwa kulipa kabla ya Desemba 30 mwaka huu. Taarifa hii inasomwa na Oliver Nyeriga.
Amesema halmashauri hizo zinadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 2, huku halmashauri ya wilaya ya Mbinga ikiongoza kwa kudaiwa kiasi kikubwa, hivyo kumwagiza mtendaji mkuu wa bodi hiyo Richard Mfugale kufuatilia wadaiwa hao ili waweze kurejesha mikopo kabla ya Desemba 30 mwaka huu.
Ni kuzungumza swala zima za halmashauri ya baadhi ya halmashauri ambazo zimeweza kupata fursa ya kupata mikopo kutoka bodi ya serikali za mitaa, bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, lakini halmashauri hizi zimekuwa ni halmashauri sugu katika kurejesha mikopo hiyo. Naomba niiagize bodi na hasa ni kuagize mtendaji mkuu wa bodi hii ya mikopo ya serikali za mitaa kwamba kufanya ufuatiliaji kwa wadaiwa wote sugu ambao wameshindwa kurejesha mikopo yao kama ilivyoainishwa katika mikataba sahihi na halali ya urejeshaji wa mikopo hiyo.
Mtendaji mkuu wa bodi hiyo Richard Mfugale amesema halmashauri ya Mbinga ndiyo ina mzigo mkubwa wa deni pamoja na halmashauri ya jiji la Mbeya. Fedha walizokopa zilikuwa kwa ajili ya kujengea vitega uchumi kama ukumbi na bweni la Mkapa, lakini ulipaji wake umekuwa wa kusuasua na deni kufikia shilingi milioni 914.
Wote kiongozi wetu ni mmoja, ni huyo aliyotoa maagizo. Sasa mimi ni mkusanyaji na mamlaka ya serikali za mitaa wao ni watekelezaji. Kwa maana hiyo, kwa pamoja agizo hili linatuhusu. Kwa tunachokwenda kuangalia, tutaenda kufanya mawasiliano na wenzetu kwa wale ambao wamekopa ili kuweza kuangalia vyanzo vyao vya mapato vile ambavyo wanaweza kuviachia vitumike kwa ajili ya kulipa madeni haya.
Halmashauri zinazodaiwa na bodi hiyo ni halmashauri ya jiji la Mwanza, Mbeya, halmashauri ya manispaa ya Moshi, Singida, Morogoro, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, Karatu, Pangani, Igunga, Kongwa na halmashauri ya mji wa Mbinga.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka wahandisi nchini kujenga majengo ambayo yanahimili tetemeko la ardhi na kutaka kufutiwa usajili kwa wahandisi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Profesa Mbarawa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua semina endelevu ya 28 yenye lengo la kuwakutanisha wabunifu majengo, wakadiriaji majenzi na wataalam pamoja na wadau wengine katika sekta ya ujenzi. Amesema kuna baadhi ya maeneo nchini yanakabiliwa na tatizo la matetemeko, hivyo wanapaswa kuhakikisha wanajenga majengo rafiki na tatizo hilo. Pamoja na mambo mengine, Profesa Mbarawa amewataka wadau wao wa ujenzi kuacha kutumia rushwa, kwani sekta ya ujenzi kwa sasa ndiyo inayotegemewa katika kukuza uchumi wa viwanda.
Kama mnavyojua, serikali inatambua bila ya kujenga miundombinu ya kisasa hatuwezi kuingia kwenye uchumi wa viwanda ipasavyo na hatuwezi kuwa na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Na katika nchi yetu hichi ndio kipindi pekee ambacho sekta ya ujenzi sasa ina fursa kubwa sana. Ina fursa nyinyi watendaji, ina fursa kwa vijana wetu. Miradi inayokuwa inatekelezwa na serikali sasa hivi haitokuja kutokea tena katika maisha zaidi ya miaka 50 kutoka leo.
Tatizo tunalolipata ni kwamba kazi ile ambayo wakadiri majenzi wanaoifanya ni ile ya kuandaa document kwa mfano ya ushindani ambayo inaweka washindani wote kwa katika level moja. Utaalamu ule wahandisi hawana, ni utaalamu wa makadiriaji majenzi. Kwa hiyo tukitengeneza hiki kitu tunaita BOQ iliyoandaliwa na Quantity Surveyor, inasaidia usimamizi mzuri wa barabara na majengo.
Naye kaimu msajili wa bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi Bwana Albert Munuo amesema hadi kufikia Juni 30 mwaka huu, jumla ya wataalamu 1317 na kampuni za kitaalamu 354 zimesajiliwa na bodi, ambapo hilo ni ongezeko kwa wataalam na asilimia 668 kwa kampuni.
Kwa kuendelea kuwa nasi katika HOTMIX Habari, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya Tanzania itaendelea kuimarisha ushirikiano wake wa kiuchumi na kidiplomasia baina yake na Uganda. Samson Charles anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Waziri Mkuu amesema hayo leo alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Uganda nchini Tanzania Bwana Richard Kabonero jijini Dar es Salaam, ambapo amesema Tanzania na Uganda zina uhusiano wa muda mrefu na kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli inafarijika na ushirikiano huo. Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuwakaribisha wawekezaji kutoka nchini Uganda ili waje kuwekeza kwenye viwanda mbalimbali vikiwemo vya kuchakata mazao ya kilimo, pamoja na raia wa Uganda kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko nchini Tanzania kama Mlima Kilimanjaro, fukwe, Malikale na mbuga za wanyama.
Mimi nataka nikuhakikishie kwamba serikali hii ya awamu ya tano itaendelea kusimamia mahusiano haya kuwa ni mahusiano sahihi yatakayoleta maendeleo kwenye nchi zetu hizi mbili. Sasa hivi msisitizo wetu ni kuimarisha uchumi wa ndani kwenye nchi zetu hizi mbili. Tanzania tunasisitiza ujenzi wa viwanda na Uganda pia, na sisi tumefungua milango. Sasa kwa uwepo wako sasa naamini utawaita Waganda kuja kuweka viwanda Tanzania.
Kwa upande wake, Balozi Kabonero ameipongeza serikali ya Tanzania kwa kuwa na dhamira ya dhati ya kuimarisha uchumi wake kupitia sekta ya viwanda, ambapo ameiomba serikali ya Tanzania kupitia shirika la ndege Tanzania ATCL kuanzisha safari ya kwenda Entebbe nchini Uganda ili kuimarisha usafiri kati ya nchi hizo mbili.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema serikali itamaliza mgogoro wa ardhi uliopo baina ya mkoa wa Manyara na Singida. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angelina Mabula ameyasema hayo wakati alipofanya ziara siku tatu mkoani Singida, ambapo ametembelea wilaya ya Mkalama na kukutana na wananchi ambao walimfikishia kero zao za migogoro ya ardhi. Wananchi hao walitoa kero zao mbele ya naibu waziri huyo, ambapo amemwelezea mgogoro huo ambao ni wa muda mrefu kwa zaidi ya miaka 30 na umeleta maafa makubwa kwa wakazi wa wilaya ya Mkalama mkoani Singida uliopakana na wilaya ya Hanang' mkoani Manyara.
Tumefika hapa kuongea, hakuna msaada wote. Wamekuja paka kutoka wilayani, wamekuja hapa kamati hapa akamwambia tuende moja kwa moja kwenye mashamba tukaangalia mipaka. Walikataa kata kata. Uamuzi wa kikao wakaandikisha makaratasi, maneno yale si sahihi.
Kila siku wananchi wa Mkalama wanakamatwa kupelekwa Manyara. Tatizo ni kwa ajili ya mpaka. Tunategemea kulima mashamba yetu mbugani mashariki huku, wakidai watu wa Mkalama hawana ruhusa kuja kulima kwenye mashamba ya eneo ya Mkalama.
Baada ya kupokea kero hizo, naibu waziri huyo amemwagiza kamishina wa ardhi kanda ya kati kutatua mgogoro huo kwa kupitia kigingi kwa kigingi.
Yupo kamishna hapa kutoka wizarani, nimesema watakuja hapa hata kama ni kukaa mwezi mzima, waende site waonyeshe kigingi kimoja baada ya kingine, ili tuweze kujua mpaka uko wapi. Hata kama mpaka utaonekana uko pande huu wa pili na shamba lako liko kule, mtu hanyang'anywi shamba lake kwa sababu yuko wilaya nyingine.
Aidha, Mheshimiwa Mabula amewataka wananchi kuacha kuuza maeneo yao kiholela na badala yake wayapime maeneo hayo na kupatiwa hati miliki, kwa kuwa ardhi ni mtaji wa kudumu na unapanda thamani kila siku, na kusema serikali itahakikisha inatatua migogoro ya ardhi kwa kukagua mabaraza ya ardhi, kukagua malipo ya mfumo wa kodi na kukutana na watumishi wa Wizara ya Ardhi.
Kigingi hadi kigingi. Tukiachana na taarifa hiyo, ushirikiano wa kiuchumi baina ya mataifa ya Afrika Mashariki na nchi za SADC umetajwa kusaidia kuimarisha ulinzi wa nchi hizo na kuziondolea hofu ya mashambulizi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka mkoani Dodoma inasomwa na Samson Charles.
Hayo yamebainishwa na Kanali Sweetbert Ruta wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambaye amewaongoza maafisa na wanafunzi 32 kutoka chuo cha mafunzo ya kijeshi Duluti mkoani Arusha walipotembelea kiwanda cha magodoro cha Dodoma Asili, ambapo amesema bila kuwepo amani hakuna uchumi.
Bila amani hakuna uchumi. Kwa hiyo tunaposhirikiana na nchi hizi za SADC, za Afrika Mashariki, nchi zote ambazo zimetuzunguka katika sekta za ulinzi, maana kama tunatengeneza mazingira mazuri ya uchumi, kwa sababu tunaepuka uwezekano wa kushambuliana.
Naye Luteni Kanali Kimondiu wa Jeshi la Kenya, ambaye ni mkufunzi wa chuo cha kijeshi cha Duluti, amesema lengo la ziara hiyo ni kusaidia wanafunzi kujifunza shughuli za kiuchumi zinazoendelea nchini Tanzania.
Ziara yetu nafikiri tumeweza kufaulu kupata yale ambayo tulitarajia kupata. Na ningesema kwamba kiwanda hiki hakina tofauti sana na vile viwanda ambao viko kule kwetu nchini Kenya, lakini najua kwamba soko inategemea na namna ile marketing inafanywa, na nafikiri tunaendelea kushirikiana kikamilifu kama nchi za Afrika Mashariki.
Kwa upande wake, afisa rasilimali watu wa kiwanda cha magodoro cha Dodoma, Emily Sagala, amesema maafisa hao wameweza kuona jinsi viwanda vya Tanzania vinavyoweza kuzalisha vitu vyenye ubora zaidi.
Wanaweza kuona viwanda vya Kitanzania vina uwezo kiasi gani na teknolojia imekuwa kiasi gani, kwamba tunaweza tukazalisha vitu ambavyo wao wanaweza kuvitumia bila kuweza kutoa mapendekezo kuagiza vitu kutoka nchi za nje, sababu wameona uwezo wa wafanyakazi wa Kitanzania wakifanya vitu na kuzalisha vitu vyenye ubora ambavyo vinaweza kuuzwa kwa nchi za jirani kama nilivyowatajia.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo amesema sekta ya maji nchini inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo usimamizi mbovu pamoja na miundombinu mibovu, hali inayosababisha kutofikia malengo waliojiwekea kwa wakati. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza na kipindi cha East Africa Radio kupitia kipindi cha East Africa Breakfast hii leo, Profesa Mkumbo amesema hali hiyo inafanya mpaka sasa kuwafikia wananchi milioni 19 kwa wananchi wa vijijini sawa na asilimia 53 baada ya 29,000 sawa na asilimia 79 kama walivyotarajia ili kufikia asilimia 85 hadi ifikapo mwaka 2020. Dr. Mkumbo amesema mpaka sasa serikali imeshajenga vituo 117,000 ambavyo vinafanya kazi, huku vituo 79,891 viko katika halmashauri, ambapo amesema wabunge, madiwani na wananchi ndio walinzi wa vituo hivyo kwa ajili ya kufikisha malengo ya serikali.
Kanda ya Ziwa ni miongoni mwa mikoa hapa Tanzania ambayo ina uhaba mkubwa wa maji. Unazungumzia Shinyanga, unazungumzia Mara, unazungumzia Simiyu, unazungumzia Singida. Hii ndio mikoa ambayo ina uhaba mkubwa sana wa maji hapa Tanzania. Sasa mradi wa maji Ziwa Victoria, sasa hivi tuna miradi mikubwa mitatu inaendelea katika Ziwa Victoria ya maji. Tuna mradi wa kuchukua maji kutoka Ziwa Victoria kupeleka of course Mwanza mjini pale, kupeleka Lamadi, kupeleka Misungwi, kupeleka Bariadi. Tuna mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria kupeleka maji Isaka na Kagongwa. Tuna sasa mradi mkubwa ambao juzi Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi wa kuchukua maji kutoka Ziwa Victoria kupeleka Tabora, Nzega na Igunga. Gharama yake bilioni 600.
Aidha, Dr. Kitila amesema lengo la serikali katika kusambaza maji katika maeneo ya mijini ni kufikia asilimia 95 na mpaka sasa wameshafikisha asilimia 72 katika miji yote mikubwa, huku jiji la Dar es Salaam likikadiriwa kuja kuwa na historia ya ukosefu wa maji.
Maji inapaswa kuwa 100%. Hiyo lazima nikiri.
Okay.
Tunataka kuwa 100% kwa sababu ni huduma ya msingi na serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunafikia hiyo azima.
Kule visiwani Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameondoka leo jijini Dar es Salaam na kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2017, kumbukumbu ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana. Katika uwanja wa ndege hapa jijini Dar es Salaam, rais alisindikizwa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha wasili kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya sherehe hizo na hafla ambazo zimeandaliwa kwa ajili yake siku ya tarehe 14. Na katika taarifa nyingine, serikali za nchi za Afrika ikiwemo Tanzania zimetakiwa kutekeleza mkataba wa Minamata unaotoa mwongozo wa namna ya kusitisha matumizi ya dawa ya kutibu au kuziba meno ijulikanayo kama dental amalgam yenye madhara kwa afya ya binadamu. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kuelekea siku ya Afrika ya kuhimiza tiba ya meno bila dawa zenye zebaki Oktoba 13, afisa programu mwandamizi wa taasisi ya mazingira ya Ajenda Bidora Swai amesema kuanza kutekelezwa kwa mkataba huo ni hatua ya kuanza kusitisha matumizi ya kemikali ya zebaki, vifaa na dawa zenye kemikali hiyo na kukuza matumizi ya vifaa na dawa ambazo hazina kemikali hiyo. Amesema ni muhimu kulinda afya ya binadamu pamoja na mazingira, huku kundi la watoto na kina mama wajawazito wakiwa kwenye hatari ya kuathiriwa na madini hayo ambayo huathiri ubongo na hata mfumo wa neva kwa binadamu wa rika zote.
Inapotumika kwa mama mjamzito, ina uwezekano mkubwa wa yule mama kuzaa mtoto ambaye ameingiwa na zebaki kwenye mwili wake. Na mtoto kama mtoto ukimziba jino lake na hiyo dawa yenye zebaki, ina uwezekano zebaki ikaingia kwenye ule mwili wa mtoto. Watoto na mama ndio wako hatarini zaidi ukilinganisha na sisi wengine, japo wote tuko hatarini kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anapashwa kuingiwa na kemikali kama hiyo.
Naye katibu mtendaji wa Ajenda Bwana Haji Rehani amesema juhudi zinazochukuliwa na serikali hadi sasa bado hazijatosheleza, hivyo wanahimiza serikali kuchukua hatua zaidi dhidi ya kemikali hizo.
Na hasa zenye uchimbaji mdogo wa dhahabu na wenye watumiaji wakubwa wa zebaki. Kwa wana fursa nyingi za kupata misaada ya kiteknolojia na kitaalam zaidi na kifedha kwa ajili ya kuweza kuondoa hizo teknolojia na hayo matumizi, kupunguza hayo matumizi na hatimaye kuyatoa. Na kutokuwa wanachama inamaanisha tutazikosa hizo fursa ambazo tayari kuna mafungu yameshaandaliwa yapo kwa ajili nchi wanachama wa huo mkataba wakaweza kuyatumia. Kwa tusipokuwa wanachama kuna fursa tutazipoteza.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kitaifa. Kuwa mjanja zaidi kwa kuperuzi taarifa hizi zaidi kupitia tovuti ya eatv.tv. Na sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amezitaka taasisi za serikali kulipa mara moja madeni wanayodaiwa na wakala wa ufundi na umeme TEMESA kabla serikali haijaangalia utaratibu mwingine wa kuhakikisha fedha hizo zinalipwa. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Naibu Waziri Kwandikwa ametoa agizo hilo wakati alipotembelea na kuongea na watumishi wa TEMESA, ambapo ameonyesha kuridhishwa na majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na wakala hiyo. Katika ziara hiyo, watumishi wa TEMESA wamemwambia Mheshimiwa Kwandikwa kuwa takriban shilingi bilioni 10 zipo mikononi mwa taasisi na mashirika ya umma kama madeni yanayotokana na huduma za kiufundi ambazo TEMESA imezitoa kwa mashirika hayo.
Mimi natoa tu maagizo kwamba kwa kweli madeni lazima yalipwe. Na ndio maana umeona nimeagiza kitengo cha uhasibu hapa kifanye uchambuzi mzuri ili kwanza pia tuweze kujua madeni na ukubwa wake, madeni na muda wake, kwa sababu madeni yakipangwa kwenye mafungu ili tuweze kuchukua hatua. Ili tuone utaratibu gani tuutumie, lakini lazima madeni yalipwe ili taasisi iweze kutimiza wajibu wake. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuleta malalamiko kwamba hatutoi huduma vizuri, lakini utahudumiaje bila kuwa na fedha? Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu huo pia, na hata siku za usoni sio vema ukipata huduma unatakiwa ulipe. Ukipata huduma lipa, ili sisi tuendelee kuhudumia zaidi. Tunahitaji kuboresha sana na taasisi hii ili tuwe na mitambo ya kisasa. Wameanza kuchukua hatua, lakini kwa bilioni 10 kuwa mikononi, fikiria kwamba tungekuwa nazo leo hii tungeweza kufanya makubwa zaidi hapa.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TEMESA Dr. Musa Mgwatu ameahidi kutekeleza maagizo ya serikali, huku akiwa na imani kwamba kupatikana kwa fedha hizo kutaiwezesha taasisi hiyo kutoa huduma bora za kiufundi kwa idara, taasisi na mashirika ya umma.
Tumemsikia naibu waziri ujenzi ametupa maelekezo ya kuweza kuhakikisha kwamba tunazifanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi, na sisi tuko tayari kutekeleza yale maagizo aliyotupa. Tutajipanga ili kuhakikisha kwamba tunafanya Fanya kazi kwa uadilifu, amesisitiza weledi na amesisitiza kujituma katika kazi. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba tutafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba tunakidhi matakwa ya wateja wetu.
Mtazamaji, bado unaendelea kuangalia habari zetu za biashara na uchumi. Kampuni ya simu za mkononi ya Halotel leo imeadhimisha miaka miwili tangu ianzishwe kutoa huduma zake hapa nchini kwa kujitolea kuchangia damu kwa hiari, huku ikiamini kuwa mafanikio ya kiuchumi yanatokana na jamii yenye afya bora na ambayo inashirikiana kikamilifu kwenye shughuli za ujasiriamali. Jonanje Samueli ameandaa taarifa hii na inasomwa na Basil Mbakile.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa Halotel Bwana Mhina Semwenda amesema kitendo hicho ni sehemu ya kurejesha shukrani yao kwa jamii yenye mahitaji ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni sehemu ya kundi kubwa la wateja wa kampuni hiyo.
Kama wafanyakazi wa Halotel tumeamua kujikusanya kwa umoja wetu na kuweza kufanya zoezi la kuchangia damu kwa wafanyakazi wa Halotel nchi nzima. Siku hii ya leo tumeitenga kama sisi wafanyakazi kuifanya siku maalum ya kuchangia damu katika maeneo kadhaa ya nchi yote, kwa sababu sisi kama Halotel tuna wafanyakazi zaidi ya 1200 ambao tuko katika kila mkoa wa Tanzania. Kwa hiyo tulichokifanya siku ya leo ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo vya kuweza kuchangia damu, basi wanachangia damu kwa ajili ya kuwezesha kuchangia Watanzania wenzetu ambao wana mahitaji.
Kwa sisi kama wafanyakazi leo tumeamua tushirikiane na MOI katika kutoa damu, ambapo itasaidia mamia ya Watanzania wengi, ambapo wengi ni wateja wetu pia.
Swala la faraja sana, na sisi kama Halotel tunajivunia kuwa sehemu ya kuokoa maisha ya wenzetu pia.
Kiasi kikubwa cha damu iliyopatikana leo itatumika kwa ajili ya wagonjwa wanaoenda kupata matibabu kwenye taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI, ambapo afisa uhusiano wake Bwana Patrick Mvungi alikuwa na haya ya kueleza.
Sisi kama MOI tuna mahitaji makubwa ya damu. Kwa sasa mahitaji yetu ni unit 450 mpaka 500 kwa mwezi, lakini damu ambayo tunakuwa nayo mara nyingi ni unit 300. Kwa hiyo tuna gap la unit karibia 150. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya matukio kama haya kwa ajili ya kukava lile gap ili tuweze kuendana na mahitaji ya damu.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutokea katika hospitali ya taasisi ya MOI hapa nchini Tanzania inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake Elkunda Mateo.
Asante sana Belinda Semtandi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Nitakuomba kesho nitafutie ufafanuzi wa maneno kistogimba, kigimbi na kigingi na kimbwisi. Mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani.
Mtazamaji, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu zimebaki siku 3 ama 4 kuelekea katika ile draw ya Mzuka Jackpot, ambapo wiki hii milioni 90 zinakusubiri wewe ambaye hivi sasa unajaribu kutengeneza namba zako tatu za bahati na uweze kucheza, ikiwa linaelekea lisala saa 2, ambapo pia washindi wapatikana kila saa, ambapo hadi milioni 6 zinaweza kushindaniwa. Cha kufanya tu kama ni mteja wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utaenda sehemu ya lipia bili, lakini katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utabuni zile namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, kwa mfano 255 EATV, usiache nafasi. Kisha baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na ukipatia unapata mara 200 ya pesa ambayo umeweka. Lakini pia kama umepatia namba zako mbili kati ya tatu, yani katika namba tatu zilizotoka wewe umepatia namba mbili, utapata mara mbili ya ile pesa. Kama umeweka 1000 utapata shilingi 2000. Ni simple tu, tatu mzuka, rahisi kucheza, rahisi kushinda. Tuanze na habari za michezo. Benchi la ufundi la timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes limechagua vijana 38 badala ya 30 kati ya wachezaji 50 waliokuwa kambini kwa ajili ya kuunda kikosi kamili cha Ngorongoro Heroes kitakachoanza maandalizi kwa nia kufuzu AFCON April mwakani. Huyu hapa Sport Head Fatma Rashidi ana taarifa hiyo kiundani.
Kocha msaidizi wa Ngorongoro Heroes Oscar Mirambo amesema kulikuwa na changamoto kubwa katika kuchagua wachezaji kutokana na wachezaji wengi kuwa na uwezo mzuri, lakini katika uchaguzi huo pia wamehakikisha wanawapa muda na nafasi ya kuonyesha uwezo walionao, na huku akiongeza kuwa Programu zote kwa ajili ya timu hiyo wameshaikabidhi kwa shirikisho kwa ajili ya kuanza kuifanyia kazi kabla ya timu hiyo kurudi kambini mwezi Januari mwakani.
Baada ya kambi hii, of course kutakuwa kuna mapumziko ya takriban miezi miwili, na kuanzia Januari sasa tutaanza kuwa kwenye kambi za mara kwa mara za maandalizi, lakini pia kucheza michezo mingi kwa muda ambao tuko nao ya kimataifa ya kirafiki, ili kuwa tayari kwa first round ambao tunategemea kucheza mwezi wa 4. Lakini kwa sasa tutasubiri ratiba kujua tutacheza na nani na tarehe gani exactly. Framework kuanzia Januari iko tayari ofisini. Mapendekezo ya kambi yako ofisini katika kila pendekezo la kambi, lakini pia tumesite tarehe ambazo tungependa kucheza mechi za kirafiki. Kwa hivyo kalenda ya CAF kwa maana ya kujua zile qualification round zinaanza tarehe ngapi exactly, zinaweza zikawa ni kigezo kingine cha kuona kwamba hizo mechi ambazo tumependekeza tucheze za kirafiki zinachezwa nyakati gani.
Kwingineko, chama cha madaktari nchini TASMA kimesema kwamba kimejipanga vizuri na wanayo nguvu kazi ya kutosha katika kuhakikisha afya za wachezaji zipo salama na wapo tayari kukabiliana na mikiki mikiki ya muda wote wawapo katika michezo husika. Sports Head Fatma Rashid anakuja na taarifa hii tena.
Katibu mkuu wa chama cha madaktari wa michezo nchini TASMA Nasoro Ali Matuzi amesema suala la kwamba mchezaji ana afya na ana uwezo wa kumudu mchezo kwa kiasi gani wanaliachia kwa madaktari wa timu ambao ndio wanatakiwa kutoa taarifa, lakini wao wakiwa ndio chama husika wanatakiwa kuhakikisha timu zote zina madaktari waliofuzu kuzihudumia timu pamoja na kuhakikisha kila mchezaji anakuwa na afya nzuri inayotakiwa, huku akiongeza kuwa iwapo mchezaji anapokuwa na matatizo tahadhari na kuwa imeshachukuliwa juu yake.
Swala hili la kwamba mchezaji atakuwa anaweza kumudu au hawezi kumudu litakuwa tumeliacha mikononi kwa madaktari, na ndio maana TFF kama TFF au shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA linataka kuwe na daktari wa uwanja. Daktari wa uwanja ambaye atahakikisha kwamba pale itakapokuwa imetokea dharura, kwa maana hata wale madaktari ni binadamu, wanaweza wakawa wamemweka mtu ambaye kwa njia moja au nyingine ana ulemavu au ana tatizo la muda mrefu ambalo katika mikiki mikiki akaja akajitonesha au akapata dhoruba kubwa ambayo ikamfanya akashindwa kuendelea. Na kwa maana hiyo sisi tunakuwepo kwa ajili ya kwenda kusaidia.
Mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Basi turejee kwake Elikunda Matero.
Asante sana Juma Idi, na taarifa hizo za michezo zinahitimisha taarifa tulizokuandalia kwa kutwa nzima ya hii leo. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, na nikukumbushe kuwa macho uliyoyatibu ndiyo hukuangalia vibaya. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakia usiku mwema.